Joyce Laboso ambaye amekuwa mmoja wa wabunge wachache kutoka eneo la Bonde la Ufa waliokuwa wamesimama kidete na waziri mkuu baada ya wabunge kadhaa wa eneo hilo kukihama ODM, hatimaye ameamua kukitema chama hicho na kujiunga na URP. Laboso alilakiwa na kiongozi wa chama hicho, mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto, nyumbani kwake Ruto katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi. Katika hafla hiyo, Laboso alisema kuwa hatua hiyo ilitokana na onyo kutoka kwa wenyeji wa eneo bunge lake la Sotik kuwa hawatamchagua tena iwapo atasalia kuwa katika chama cha ODM.
Hawa watu wangu wamekuwa na huzuni, wamekuwa wakisema huyu mama tutamfanyia nini? Amefanya kazi lakini iko kitu hapa inaweza kumwangusha karibu hapa tukiendelea vile tunaenda.
Yeye anakaribishwa katika timu yenye iko tayari kwa kusema na kutenda kubadilisha Kenya.
Ruto amedokeza kuwa anatarajia viongozi zaidi kujiunga naye hivi karibuni katika kinyang'anyiro cha uchaguzi ujao, akisema kuwa ni dhahiri kuwa wengi wao wameridhishwa na kauli mbiu ya URP ya kusema na kutenda.
The people of Kenya are looking for the kind of leadership that will take this country to the next level, not through rhetoric, but through matching what they say with what they do.
And deep sorrow on behalf of my
Waziri Mkuu Raila Odinga naye alikuwa katika ngome ya naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi ambapo alihudhuria hafla ya mazishi ya mtunzi Arthur Kimoli. Odinga alisema kuwa ni haki ya kila mwananchi kufanya uamuzi wa kisiasa anaotaka na kuonya kuwa hii isiwe sababu ya kuchocheana.
Tukisema tucheze siasa ya kuungana na ya kujenga. Na mimi najua ya kwamba tutakuja kushikana pamoja.
Odinga alisema kuwa hakuna ugomvi kati yake na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi ambaye anawania kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha UDF.
Bado tuko marafiki. Hii sio vita, hii ni mashindano tu. Hii ni mashindano tu. Tunaenda namna hii, saa ingine mwingine amenina na tunakwenda namshika, tuendelee mbele. Musalia akishinda, mimi namheshimu, tutaendelea mbele.
Kwa siku ya pili sasa, makamu wa rais Kalonzo Musyoka alisalia katika eneo la Kuria kufanya kampeni za kujipigia debe na kuuza sera za chama cha Wiper Democratic Movement. Kalonzo alipigwa jeki na waziri msaidizi wa barabara Wilfred Machage ambaye ni mwanachama wa chama cha DP ambaye alitangaza kumuunga mkono.
Chama cha Democratic Party kitakuwa na viongozi wake wa kuchaguliwa kutoka mashinani, ila upresident tutashauriana na vyama vingine. Kwa hivyo watavaa hapa kofia ya Wiper na Machage anakuwa na kobole lake na taa yake inawaka hapa.
Mimi ni servant leader. Mimi ni kiongozi ambaye naamini Kenya hii iko na nafasi ya kutosha, haswa mkinichagua ambao tutafutia vijana wetu kazi.
Na baada ya kimya kirefu katika siasa, hatimaye mbunge wa Mvita Najib Balala amezindua chama cha Republican Congress Party ambacho atakitumia kuwania useneta katika kaunti ya Mombasa. Katika uzinduzi wa chama hicho ambacho nembo yake ni farasi, Balala alisema kuwa wakati umewadia kwa wapwani kuwa na chama chao ambacho kitahakikisha kuwa rasilimali za pwani zimewanufaisha. Aidha, Balala amesema kuwa chama hicho kinanuia kutoa mgombea urais mwaka 2022.
Wabajuni, Waboni leo hawana ardhi, na ardhi ikachukuliwa ikafanywa ya serikali. Watu wa Lamu na watu wa Boni wao pia wana haki yao kule Lamu. Kwa sababu alikuwa hakuna amani, wamefukuzwa. Tana River inafanyika sasa.
Balala kadhalika amesema kuwa kundi la MRC lina haki ya kulalamikia dhulma za kihistoria ambazo zimekuwa zikiendelezwa na serikali mbalimbali. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.